Usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda umeenea sana hivi leo. Karibu kila mtu ameshautumia au anatumia usafiri huu. Hata hivyo, kumekuwepo na changamoto kubwa ya ajali zitokanazo na pikipiki. Hivyo tunashauriwa kuvaa kofia ngumu kila tunapotumia usafiri huu. Lakini je, abiria na madereva wa pikipiki wanafahamu athari zinazoweza kutokea kwa kuchangia kofia hizi? Hawa ni watumiaji wa usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda, na hapa tunawauliza wanafahamu madhara gani yanayoweza kutokea kwa kuchangia kofia za usalama.
Kwa madhara kwa kweli sijafahamu sana, lakini najua kwamba ina madhara ya ugonjwa wa ngozi.
Ya madhara nafahamu kwa sababu kila mtu anakuwa na matatizo yake, lakini ndio hivyo sasa, kwa sababu ya jinsi ya maisha yetu ya Kiswahili na mfumo mzima wa maisha, haina jinsi kutumia, unaona, kwa sababu helmet haiwezekani kila siku dereva bodaboda akawa na helmet mpya, umenielewa? Lakini sasa inapotokea unataka kwenda mjini na usafiri wetu ni pikipiki, ukipewa helmet huwezi kukataa kwa sababu utaogopa maradhi au vipi, je ajali ikitokea?
Na je, wanachukua hatua gani za kiusalama ili kujilinda dhidi ya maradhi ya ngozi yanayoweza kutokea?
Mimi sijaona kwamba iko sawa zaidi, lakini sasa tunafanya tufanyeje? Kwa sababu tuna shida ya usafiri, lakini kutokana na magonjwa ya ngozi yalivyokuwa ni mengi, inabidi tu kwamba tutafute namna yoyote au nyingine. Kwa mfano kama ndatoa mfano kama wakina dada, akiwa na mtandio wake, akiwa anaweza akajifunika kidogo itamsaidia, lakini kwa sisi wanaume inakuwa kidogo ni ngumu, kwa sababu hatuwezi kutembea na mitandio.
Madhara yanaweza kutokea kwa kuchangia kofia kwa uelewa wa haraka haraka. Nafikiri hapo ni magonjwa ya ngozi. Yeah, magonjwa ya ngozi kama vile fangasi, mba na vinginevyo.
Mwandishi wetu kutoka Swahili Times anafunga safari ndefu mpaka kwa daktari bingwa aliyebobea kwenye magonjwa ya familia, Dr. Davis Rubagumya. Na hivi ndivyo anatueleza kitabibu ni magonjwa gani mtu anaweza kuambukizwa kupitia kofia ngumu.
Kuhusiana na magonjwa, kumekuwa hakuna tuseme rekodi ya mtu ambaye amekusanya labda taarifa nyingi sana zikawa ziko kwenye majarida au magazeti kuhusiana na magonjwa ambayo mtu anaweza akapata kwa kutumia kofia isiyo safi ya pikipiki. Ila tunafahamu kabisa kwamba kuna magonjwa kama magonjwa ya ngozi, tunaposema labda fungus za kichwani. Unapokuwa unatumia kofia ambayo sio safi na ambayo pia mnachangia watu wengi, ni rahisi sana au inapelekea mtu unaweza kwa urahisi ukapata fungus, tatizo la fungus kichwani. Ila tuachane na hayo, kuna mambo mengi sana ukiondoa usafi. Material tu, yani ile kofia imetengenezwa na nini? Kuna watu wengine wanaweza wakawa wana ngozi ambayo kidogo inaweza ikapata usumbufu kutokana na aina ya material iliyotumika kwenye kutengeneza kofia. Kwa mtu anapata kama tuseme kama allergy hivi ya ngozi baada ya kutumia kofia, kwa sababu material tu hayaendani na mwili wake. Hiyo inaweza ikatokea vile vile. Hiyo haihitaji usafi, hiyo ni kubadilisha aina ya material sasa. Ni maana yake kofia ile itakuwa hawezani nayo.
Ili kuepusha magonjwa hayo, ni njia zipi anazotakiwa kufuata dereva pamoja na abiria?
Sasa kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike? Kama ambavyo nishasema kwamba siku zote hata nguo ambazo tumezoea, nguo kawaida, nguo zetu hizi, utavaa, utafua. Utafua ili wadudu kama walikuwepo waondoke, uchafu uliokuwepo utolewe. Hivyo hivyo hata kwa zile kofia zinatakiwa zisafishwe. Ndio maana kuna hata watu wengine unakuta akipewa ile kofia anavaa kwanza mfuko alafu ndo anavaa kofia. Hataki kuwa moja kwa moja kwamba kichwa chake kikutane na ile kofia. Kwa watu wako tofauti. Ukiamua hatua nyingine unaweza kaamua labda aidha una pikipiki yako au uwe na kofia yako sasa unazunguka nayo kama unapenda sana kutumia usafiri wa pikipiki, then ukifika unavaa una nini, lakini ni ya kwako.
Kufikia hapo, nina imani umepata elimu na jinsi gani unaweza kujilinda na magonjwa ya ngozi kwa wewe mtumiaji wa usafiri huu. Kwa sasa sina la ziada, tukutane wakati ujao hapa hapa Swahili Times. Jina langu ni Doreen.